Kujua kipi ambacho kimejili. Hao ni maaskari wapiganaji ama wanajeshi wanajaribu kufanya mazoezi madogo madogo ili mradi waweze kuweka mwili sawa ile ya moja na mbili ya kuweza kuelekea kwenye mchezo wao kesho ambao utapigwa siku ya tarehe 19 hapa hapa kwenye dimba hili hili la Benjamin Mkapa. Huu ndio uwanja ambao klabu ya Yanga kwa mzunguko huu ana historia kubwa kabisa kwenye dimba la nyumbani. Wa kwanza alikuja TP Englebert Mazembe, aliweza kushinda la Benjamin Mkapa. Pili ni US Monastir aliweza kukaribishwa hapa hapa kwenye dimba hili hili la Benjamin Mkapa. Huyu ni US Monastir kwa mara ya tatu. Klabu ya Young African inakwenda kucheza mchezo wa tatu kwenye uwanja wa nyumbani. Je, ataweza kufanya maajabu kama aliweza kufanya kwa TP Mazembe? Sambamba na Bamako? Hakuna ambaye anafahamu. Tanzania dua pekee lipo kwa klabu ya Yanga. Wa Tanzania dua pekee lipo kwa klabu ya Simba, ifahamike hivyo. Wakati Yanga wanafika nyumbani siku ya tarehe 19 siku ya Jumapili, wao klabu ya Simba wanafika nyumbani siku ya tarehe 18 siku ya Jumamosi hapa hapa kwenye dimba hili hili la Benjamin Mkapa. Dua pekee zinaelekea kwa Simba na dua pekee zinaelekea kwa klabu ya Yanga, kwa maana kwamba Yanga kwa Tanzania michuano ya ifahamike kwamba Bonge mnono, bonge la milioni 5 kwa kila goli ambalo Madam President Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutenga kabisa kwa yeyote ambaye ataweza kupata kwa kila goli moja ananunua shilingi milioni 5. Huyo ni Madam President. Madam President ameweka hela nzuri kwelikweli kwa ajili ya watu wote ambao wataweza kufanya vizuri hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Nani ambaye ataondoka na hela hizo? Je, Yanga kwa mara nyingine tena kwenda kuchukua mara ya tatu pesa ama atakwenda kufeli? Hakuna anayefahamu, mimi sijui, wewe hujui. Kifupi nobody knows, ila tufahamu tu ya kwamba mpira ni dakika 90 tu, dakika 90 zitakwenda kuamua kwamba nani ambaye nani. Mchezo ambao umeshika hisia za watu wengi sana kunako mitandao ya kijamii.
كمل لي ولا كهو؟
C'est bon, c'est bon. Kwa Mali yeye ana jumla ya pointi 2 kwenye dimba la mwisho, ambao kwa mtu wa nne kwenye msimamo hii, kwa maana kwamba ana jumla ya pointi 2, kwa maana kwamba US Monastir yeye anakwenda Young African ana pointi 7 na TP Englebert Mazembe mwisho na US Bamako ambapo mchezo ambao utakwenda kuchezwa siku ya Jumapili tarehe 19 kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 mchezo ambao utakutanisha Monastir dhidi ya Young African, na kama ikitokea Young African akaweza kufunga alama tatu, kwa maana kwamba ikitokea akamfunga kwa magoli yoyote US Monastir atakuwa na jumla ya pointi 10, na kwa bahati mbaya Young akafungwa, basi yeye US Monastir ataongezeka pointi, atakuwa na jumla ya pointi 10. US Monastir ndio timu ambayo inaongoza kundi, ndio timu ambayo ina pointi nyingi kwelikweli kuliko timu yoyote. Ifahamike hivyo kwa maana wa kwanza ni US Monastir, wa pili ni Young African ana jumla ya pointi 7. Wa tatu kama niliweza kujuza hapo mwanzoni, huyo ni TP Englebert Mazembe ana jumla ya pointi 7. Hakuna ambaye anafahamu hilo, tukumbuke hilo. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao unaamuliwa kwa dakika 90 ushindi kufungwa ama kushindwa katika kuamua kwamba nani ila ni kusihi ama